Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au DR. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kufahamu pete yenye kito cha Tanzanite. Nakuletea elimu uweze kufahamu maajabu ya Tanzanite Stone. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Tanzanite. Jiwe la Tanzanite limejulikana karibu katika karne mbili. Mnamo mwaka 1805, muda sana baada ya mwanasayansi wa Australia Baron alizaliwa mwaka 1747, alibaini madini ya Tanzanite akiwa katika mgodi wake wa chuma katika nchi ya Australia. Alikutana na madini ya aina ya Tanzanite kwenye baadhi ya mali zake yeye mwenyewe. Karne kadhaa baadaye, ugunduzi wa aina ya rangi ya samawati nyangavu inayoonekana wazi ambayo sasa tunaijua kama Tanzanite ulizuia msumko mkubwa sana katika ulimwengu wa wataalam. Mtafiti anayeitwa Manuel Souza ambaye alikuwa akitafuta safaya aligundua Tanzanite mwaka wa 1967 kaskazini mashariki mwa Tanzania. De Souza asili yake ni mtu wa India na amekuwa akitafuta mawe katika pori la Tanzania. Hatimaye baadhi ya wenyeji walimpeleka katika eneo la mlima ya Merelani karibu na mlima Kilimanjaro, karibu kilomita 90 kutoka mji alikozaliwa wa Arusha. Huko alipata mawe haya ya thamani ya bluu aliyofikiri kuwa samafi. Kulingana na hekaya ya wafugaji wa Kimasai, ndio hasa waligundua jiwe hilo wakati wa radi kupiga. Mawe ya bluu yalikuwa juu ya ardhi. De Souza punde aligundua kuwa mawe ya bluu aliyoyapata hayakuwa samafi, hivyo akidai serikali na kuanza kuchimba madini ya Tanzanite. Pamoja na majumuisho machache kufikiria, mwaka 1970 kupatikana kwa bluu ya kifalme. Hivi karibuni kulikuwa na lengo la utangazaji Marekani na Ulaya habari za madini hayo mapya. Zilipotangazwa baadhi ya aina ya madini katika platform ya Tifa, alitaja vito hivyo kuwa Tanzanite ni jiwe zuri sana. Alianza kampeni ya uuzaji ili kulitambulisha kwa umma jiwe la Tanzanite. Ni fahari ya nchi ya Afrika Mashariki yenye vito inayotokea Tanzania. Hata hivyo, baada ya habari kuhusu jiwe hili jipya la thamani na utambulisho wake, lilikomesha unyonyaji wa madini hayo. Karne ya 20, hakuna hata moja iliyokadiria mafanikio ya Tanzanite. Ndani ya muda mfupi imefanikiwa kupata umaarufu mkubwa sana na sifa kuu duniani kote, yenye vichochezi vya mafanikio haya ya soko. Ni sifa zinazojumuishwa katika Tanzanite kama vile uzuri wa rangi yake, uhaba wake na uimara pamoja na upatikanaji wake, ingawa ina kiwango cha 6.5 pekee kwenye kipimo cha ugumu. Uwezo wake wa kustahimili mikwaruzo na inavumilia ustahimilivu wa mikwaruzo mbalimbali. Tanzanite imekuwa moja ya vito maarufu sokoni katika masoko mbalimbali ya madini hapa duniani. Kwa hakika sasa ni jiwe maarufu zaidi na ni kito maarufu. Yakuti samawi na zumaridi. Hapo awali vito hivyo vilipatikana katika saizi ndogo tu, lakini sasa saizi kubwa zaidi zinauzwa leo. Tanzanite inaweza Kugharimu zaidi ya US$2,000 kwa karati kubwa. Katika maduka ya rejareja Tanzania ni ghali sana, au Tanzanite ya Sapphire ambayo mara nyingi hutumika kama mbadala wake. Yaani blue sapphire inatumika kama mbadala wa Tanzanite. Kwa sababu Tanzanite iligunduliwa kwa mara ya kwanza mwaka wa 1967, hakuna historia nyingi, hadithi au ushirikina kuhusu jiwe hilo. Thamani ya nchini Tanzania. Hata hivyo, wanawake ambao wamejifungua hivi punde huvaa shanga za bluu na kitambaa ili kuwapa watoto wao wachanga maisha yenye afya na chanya. Desturi hii imekuwa ikiendelea kwa vizazi vingi nchini Tanzania. Kiakili, kuna njia nyingi ambazo Tanzanite inaweza kuwa msaada katika maisha ya mtu. Ina uwezo wa kubadilisha nishati hasi kuwa chanya. Kiakili, kuna njia nyingi ambazo Tanzanite inaweza kuwa msaada kwa maisha ya mtu. Ina uwezo wa kubadilisha nishati hasi kuwa chanya. Inasaidia katika kujiridhisha mwenyewe badala ya kushawishiwa na wengine au kujaribu kuendana na kawaida. Tanzanite hubadilisha rangi inapotazamwa kutoka pande tofauti. Ubadilishaji huu wa rangi inasemekana kuwezesha kuongeza fahamu. Ina uwezo wa kuongeza ufahamu, inasaidia katika kutambua mawazo yako wewe mwenyewe na kubadilisha matakwa yao ubunifu, inakupa ubunifu na vile vile ina uwezo wa kukujenga kiroho. Jiwe hili ni la thamani, hufungua ufahamu wa kutafakari na kukupa kumbukumbu na vile vile katika jinsia zote. Tanzanite huondoa uchovu wa kuleta hisia zilizokandamizwa kwa juu. Tanzanite vile vile ni jiwe la ubunifu na vile vile kimwili. Tanzanite ni chombo cha ajabu cha kuhimiza kupona. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi DR. Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 2557841200592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.